الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni usiku wa tarehe 10 mwezi wa Jumada al-Ula mwaka 1446, katika darsa ya risala al-usul al-thalatha للإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى بشرح فضيلة الإمام محمد بن صالح العثيمين رحمه الله تعالى. Tulifikia قول المصنف رحمه الله، قال: وفي الحديث الدعاء مخ العبادة، والدليل قوله تعالى: وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين. قال الشيخ ابن عثيمين رحمه الله تعالى رحمة واسعة: هذا شروع من المؤلف رحمه الله في أدلة أنواع العبادة التي ذكرها في قوله: وأنواع العبادة التي أمر الله بها مثل الإسلام والإيمان والإحسان ومنه الدعاء إلى آخره. Hapa ndipo anapoanza mwandishi wa kitabu Al-Usul al-Thalatha katika kutaja dalili ya aina za ibada alizozitaja, orodha yaliyotaja ndefu ya ibada. Fabada rahimahullah bidhikri al-adillati ala ad-du'a, kwa sababu ibada ya kwanza aliyotaja baada ya al-Islam wal-iman wal-ihsan, qala wa minhu ad-du'a, akataja ibada ya nini? Ya dua. Kwa hivyo akaanza kutaja dalili za ibada ya dua. وسياتي إن شاء الله تفصيل أدلة الإسلام والإيمان والإحسان. Mbele atataja aswa hadithu Jibril ile ndefu ambao tutazungumzia kule kuhusu al-Islam wal-iman wal-ihsan. قال: واستدل المؤلف رحمه الله بما يروى عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: الدعاء مخ العبادة. Tazama hapa الشيخ ابن عثيمين بما يروى، هي تصيغة ولا موصل مصطلح kusema yurwa, ama kuna mtu apafika mustakhsu mustalah. Naam, ahsant, sighatu at-tamrid. Ukisikia asema yurwa maana yake ni hadithi nini? Dhaif, ina ugonjwa, sighatu at-tamrid. Kwa hiyo hii hadithi haikuthibiti. Hadithi iliyothibiti ad-du'a huwa al-ibada, sio mukhu al-ibada. Ad-du'a huwa al-ibada ndio hadithi iliyothibiti. Ama ad-du'a mukhu al-ibada la, lam yathbut an nabi sallallahu alaihi wasallam. Pamoja na kuwa iko hadithi sahih, ad-du'a huwa al-ibada. قال: واستدل كذلك بقوله تعالى: وقال ربكم ادعوني أستجب لكم. Akasema Mola wenu mlezi niombeni nitawaitikia. Innal ladhina yastakbiruna an ibadati, wale wanaofanya kiburi kutokamana na kuniabudu. Akataja kuwa dua nini hapa? Ni ibada. Na hii iko katika aya kadhaa, si peke yake. Waman adallu mimman yad'u min duni llahi man la yastajibu lahu ila yawm alqiyamati wa hum an du'aihim ghafilun wa idha hushira an-nasu kanu lahum a'daa wa kanu bi'ibadatihim. Wakaita dua kuwa nini? Ni ibada. Wa dua ni ibada. Kwa hivyo hii dua haitafaa hii ibada kumpelekea asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo wale wanaofanya kiburi kutokana na kumwabudu Allah kwa ibada hii ya dua, sayadkhuluna jahannama dakhirina ay dhalilin, Wataingia ndani ya moto wa jahannam wakiwa wadhalilifu. Fadallat al-ayatu al-karimatu ala anna ad-du'a min al-ibada. Kwa hiyo hii aya tukufu ikawa ni dalili ya wazi kuwa dua ni katika ibada. Walaula dhalika ma sahha an yuqal inna alladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Na lau kama sio hivyo, ikiwa dua si katika ibada, isingelikuwa ni sawa hii aya innal ladhina yastakbiruna an ibadati, sababu kuzungumziwa dua. Kwa hivyo hapa ikawa ni dalili ya wazi kuwa dua nini? Ni ibada. Faman daa ghayra Allah azza wa jalla bi shay'in la yaqdiru alayhi illa Allah fahuwa mushrikun kafir. Na hapa napenda mnisikilize makini sana, narejelea tena, sikilizeni makini sana. Nikisema hivi kwa sababu bia tunaoishi nayo sisi si rafiki kwa mtu wa sunna, bimaana amezungukwa na watu wa batil wengi sana. Akiwa hajui madakhil ya watu wa batil, mara moja aweza kutiwa katika shubha akapotezwa katika njia sawa anayoifuata. Nasema nini? Kwa mfano sisi tunasema kuwa anayemuomba asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, jambo ambalo hakuna mwenye uwezo nalo isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, huyu atakuwa kile kitendo alichokifanya nini? Ni shirk, na atakuwa yeye mwenyewe ni mushrikun kafir. Umesikia vizuri hapo? Sasa mtu aweza kuzungumza umuma anasema anayemuomba asiyekuwa Allah atakuwa amekufuru, sio? Kwambia sawa. Kwa hiyo mimi nikimwambia huyu bwana hebu naomba maji, mushrik mimi? Umeelewa? Kimwambia mimi naomba bwana unipe shilingi 10 hapo, mushrik mimi? Sasa kama wewe hujielewi kwa maneno haya ya walaji marungi waweza kupotezwa. Maka mimi naita maneno walaji marungi, si watu wazima na akili zao, si maneno ya mtu ambaye ana akili asema hivi. Nani aliyesema kuwa kumwambia mwenzako naomba unipe maji ni shirk? Nani aliyesema maneno hayo? Nasema haya kwa sababu mimi nishamuona mmoja katika walinganizi wa kikhurafi asema, bwana hawa masalafi bwana waishi nyumbani wachukiana. Kwa nini? Kwa sababu mahaba wasema ni ibada, haifai kuipeleka isipokuwa kwa Allah. Kwa hivyo mke ampendi mume, mume ampendi mke, baba ampendi mtoto, mama apendi watoto. Yozungumza maneno yani hadhayan, ni kama amekula mungokaa kisha akakaa akazungumza. Kwa sababu wewe hujawaelewa hao watu, hutaki kukaa chini kuwasikiliza. Ni mahaba gani ndiyo ibada na mahaba gani si ibada? Ni dua gani ndiyo ibada na dua gani si ibada? Hapa kuna umuhimu sana kupaelewa. Usipopaelewa hapa, basi waweza kutatizwa mara moja. Kwa yawezekana kuwa mtu katika lugha, mtu akimwambia mwenzake naomba maji, hii nini? Ni dua, sababu amemuomba maji, sio? Lakini ndiyo dua inayokusudiwa kuwa ukiifanya we mushrik. Sasa ndio unasema msikilize makini, mujue wakati gani yaitwa hii ni dua ya ibada na wakati gani hii si ibada. Hapa ndio ataeleza vizuri Sheikh Ibn Uthaymeen. Asema faman daa ghaira Allah azza wa jalla, aanza hapa sasa, yoyote anayemuomba asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, bishai'in la yaqdiru alayhi illa Allah, akamuomba chochote kile ambacho hakuna mwenye uwezo nacho isipokuwa nani? Allah. Fahuwa mushrikun kafir, basi huyu atakuwa ni mushrik tena kafir, amekufuru. Sawaun kana almad'u hayyan au mayitan, na katika hili iwe sawa anayeomba yuko hai ama ni maiti, haijalishi. Umemfuata shekhe wako wewe umwamini sana, mbele niingize peponi shekhe, naomba uniingize peponi. Aliye na uwezo kuingiza watu peponi nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe ukamuomba shekhe wako yuko hai mbele yako, jambo hilo Hukumu yako itakuwa nani? Mushrikun kafir. Umeelewa nafikiria? Sababu wamuomba kiumbe kitu ambacho hana uwezo nacho. Aliye na uwezo nacho hicho nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Waman daa hayyan, na mwenye kumuomba aliyekuwa hai. Tazama hapa amesema aliyekuwa hai, bima yaqdiru alayhi, kwa kile ambacho Allah amemwezesha akiweza kukifanya. Mithla an yaqul ya fulan at'imni, kwa mfano mwambie fulan, hebu nilishe bwana, na njaa, na yule mtu ni tajiri ana uwezo atakununulia chakula. Ya fulan asqini, nipe maji bwana ninwe. Fala shay'a fihi, hii haina neno, hii si katika ibada, kwa sababu Allah amemwezesha mwanadamu kuweza kukufanyia hili jambo. Sasa ndo pale haya basi semeni shirki pia, farzuquhum minhu waksuhum. Farzuquhum, watu riziki hawa. Kwa mwehu kama wewe ndio utaelewa hivyo, khurafi. Khurafi kama wewe ndio utaelewa hivyo. Lakini mtu wa sunna yuelewa hapo farzuquhum maana yake nini, katika kile ambacho Allah amemwezesha huyo, amemwezesha aweza kukununulia chakula, aweza kukupa maji. Allah amemwezesha katika hili, haina shida yoyote. Ni neno tu linatumika farzuquhum, basi haijamaanisha kuwa ile ndio arrazzaq, la, kwa hadi na mipaka yale ambayo Allah amemwezesha. Aweza kwenda kununulia chakula akakupa, aweza kupa maji, la bas. Waman daa mayitan, haya maneno daqiq sana Sheikh Ibn Uthaymeen, sikilizeni makini. Asema waman daa mayitan, na mwenye kumuomba maiti, au ghaiban, au asiyekuwepo pale, ghaib, bimithli hadha, kwa mfano wa hiki, bimaana akamfuata maiti kwenye kaburi, ya fulan at'imni, hicho hicho ambacho aruhusiwa kumwomba aliko hai hadhira, ama akawa yule mtu hayuko pale, yahtifu bismihi, apige ukelele wa jina lake, hayuko pale, amuitakidi ni walii yuko pale fulani mbali, ya fulan at'imni, na yule hamsikii. Anasema fa innahu mushrikun, katika hali kama yabadilika iwawa nani? Ni mushrik. Imekuwaje? Anasema lianna almayita au alghaiba la yumkinu an yaquma bimithli hadha, kwa sababu yule maiti na ambaye hayuko pale hawezi kukufanyia jambo hili, hawezi kufanyia jambo hili sababu hayuko pale. Faduauhu iyahu yadullu ala annahu ya'taqidu anna lahu tasarrufan fil kawn, kule kuomba kwake yule maiti au ghaib asiyekuwa pale yaonyesha kuwa huyu ana itikadi kuwa yule anayemuomba ana uwezo wa kupeleka mambo katika huu ulimwengu. Fayakunu bidhalika mushrikan, kwa kufanya hivyo basi atakuwa ameshirikisha, ni mshirikina. Umeelewa hapa vizuri? Naam. Kisha akasema wa'lam anna ad-du'a naw'ani, du'a mas'alatin wa du'a ibada. Na ili jambo lazima kila mtu wa sunna alielewe. Dua imegawanyika vigawanyo viwili, du'a mas'ala wa du'a ibada. Du'a mas'ala ni ipi na du'a ibada ni ipi? Sheikh hapa pia ameeleza akasema fa du'a al-mas'ala huwa du'a at-talab. Du'a al-mas'ala ni dua ya kuomba, rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar rabbi ighfir li dhunubi wastur uyubi rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rashad. Zote zinaitwa nini? Dua mas'ala, waomba. Mpona mimi vizuri hapa? Waomba kile kitu unachokiomba inaitwa dua mas'ala. Bimaana ile dua iliyozoeleka, bana fulani yaomba dua pale, hiyo dua iliyozoeleka ile ndio dua mas'ala. Ay talab alhajat, mtu aomba haja zake kwa Mola wake.
Wa huwa ibadatun idha kana min al-'abdi li rabbih, na hii ni ibada ikiwa yatoka kwa mja kumwomba nani? Mola wake. Li'annahu yatadhammanu al-iftiqara ila Allah ta'ala wal-lujua ilayhi, kwa sababu ndani yake muna kunyenyekea na kuonyesha uhitaji wako ewe mja kwa Mola wako Allah subhanahu wa ta'ala na kumwegemea yeye, wa i'tiqada annahu qadirun karimun wasi'ul fadli warahma, na ndani yake kuna kuitakidi kuwa Allah ni mweza tena mkarimu aliye na fadhila kunjufu na rehma kunjufu. Wayajuzu idha sadara min al-'abdi limithlihi min al-makhluqin idha kana al-mad'u يعقل الدعاء ويقدر على الإجابة كما سبق في قول القائل يا فلان أطعمني. نهي دعاء المسألة yafaa kwa mja kumuomba mja mwenzake katika kile ambacho Allah amemwezesha, kama tulivyotangulia kutaja, kumwambia kwa mfano nipe chakula, naomba unipe maji, la bas, maadamu amuomba kitu ambacho Allah amemwezesha. Kwa ufupi, kwa tafsiri ambayo tulitangulia kuitaja hapa nyuma, si muikumbuka tafsiri, wakati gani ya ni ibada kuipeleka kwa siku Allah ni shirk, wakati gani haiwi ni ibada. Basi ni hiyo hiyo dua al-mas'ala. Umeelewa dua al-mas'ala vizuri? Tayib. Wa amma dua al-ibada, ama dua ya ibada, fa an yata'abbada bihi lilmad'u, ni kila ibada anayomwabudu nayo yule anayemuomba. Bimaana dua al-ibada ni kama swala, zaka, somo, ibada yoyote ni dua, lakini inaitwa dua al-ibada. Kwa nini imeitwa dua pamoja na kuwa mtu labda amefunga tu hivi, sio? Kwa sababu yule mtu anayefunga amefunga kwa ajili ya nini? Ataka ajiri kutoka kwa Allah subhanahu, si ndio? Kwa ni kama alivyofanya ile ibada, ameomba ile ajiri, ameomba malipo, ameomba pepo. Fanya ibada nje aingie peponi. Umeelewa vizuri? Ndio maana ikaingia kuwa ni dua. Qala talaban li thawabihi wa khawfan min iqabihi, amwabudu nayo yule anayemuomba kwa kutaka thawabu na kuogopa adhabu. Wa hadha la yasihhu li ghairi Allah, na hii dua al-ibada haisihi kabisa isipokuwa kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa sarfuhu li ghairi Allah shirkun akbar, na kuipeleka kwa asiyekuwa Allah ni shirki kubwa, mukhrijun min anil milla, inamtoa mtu katika Uislamu. Wa alayhi yaqa'u alwa'id fi qawli ta'ala innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Sema na hapa ndio haya makamio yaliyoko katika hii aya. Kwa hivyo hii dua ul-ibada kumpelekea asiyekuwa Allah moja kwa moja nini? Ni shirkun akbar. Mfano wake ni kama kumsujudia asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Unaona? Au mtu akaweka nadhiri kwa maiti, nadhiri ni ibada, au hofu ya ibada akampelekea asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hizi zote zaingia katika shirkun akbar. Kwa nini? Kwa sababu zote ni ibada hizi. Ni ibada zaingia katika jina ya dua al-ibada. Tumeelewa tofauti baina dua al-mas'ala na dua al-ibada. قال رحمه الله تعالى ودليل الخوف قوله تعالى فلا تخافوهم وخافون إن كنتم مؤمنين. Na dalili ya kuwa hofu ni ibada ni maneno yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema fala takhafuhum, basi msiwaogope hao maadui zangu, shetani na jeshi lake, wakhafuni, na mniogope mimi, in kuntum mu'minin, ikiwa kweli nyinyi ni waumini. Qala Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah. Na hapa pia kuna utata ambao wakati mwingine hawa mabwana huutoa. Sema haya tuambiwa hakuna kuogopa, kwa hivyo hata ukimuona nyoka we mshike tu. Jamaa wana istizaa yao. Ya kwamba usiogope hata nyoka. Kuna klipu moja mmeona jamaa piga maulidi wankaa waimba, kuna mmoja sijui ile nyoka ilitokea wapi. Mshaona klipu? Nyoka katokea kwa chini ya makalio yake yule jamaa. Kikweli kumbe nikijijoka tu hivi, kama nafikiri ilikuwa cha mchekerenya chekerenya hivi kwenye Anka akiruka hivi nyoka, wewe kwani kuliendelea maulidi hapo? Kijoka tu kidogo, jamaa akaanza kitifua mbio, mara una nyoka naanguka pale. Sasa sema haifai kuwa na hofu bwana, hata nyoka pia usimuogope. Mbona nyuma kimbia kimwona. Wallahu musta'an. Alhasil, lazima ufahamu hii hofu na aina zake, na wakati gani ni ibada na wakati gani si ibada. Hili pia ni jambo muhimu sana lieleweke. Ukijua kutofautisha itakutoa katika zile shubuhat wanazozizua hao wazushi. Alkhawfu huwa adh-dhu'r. Khof ni hofu. Kiswahili dhu'r ni hofu, hofu ni hofu. Sababu Kiswahili lugha maskini, sifananishe na Waarabu. Waarabu waacheni huko, lugha yao tajiri mno. Allah subhanahu wa ta'ala akateremsha kitabu chake kwa lugha ya Kiarabu. Simba na majina mengi kweli kweli, wajua hivyo, majina mengi sana. Waweza kutajua jina la simba wewe hujawahi kulisikia maisha yako, wajua sio? Hebu tuchukulie mfano simba. Mwajua majina mangapi ya simba? Wewe wajua lipi? Azumi. Simba, Asad, jua Asad. Asad ndio ajulikana sio? Lingine? Ha? Ha? Laith, ahsant. Laith ni katika majina ya simba. Asad, Laith. Aha. Naam, nana nyifi. Nana, ha? Haidara. Haidar ni katika majina ya simba. Hafs. Ha? Ashbal. Aha. Ha? Sijui. Inawezekana. Si nikaiseme ikawa haimo. Hizabro. Aha. Qaswara. Farrat min Qaswara. Kiufupi na huyo mnyama mmoja tu, majina yote haya. Usama. Usama ni simba ama wajua? Usama nini? Simba. Usama katika majina ya simba. Kwa ana majina mengi. Hiyo lugha hii ya Kiarabu. Huyo mnyama mmoja tu ana majina yote haya. Sisi tumetaja kidogo sana, lakini ni mengi sana. Yaani lugha tajiri. Kwa hivyo ukisema al-khawf huwa adh-dhu'r, haya Kiswahili tusemeje? Hofu ni hofu. Si muelewa? Maana ni hilo hilo jina, maana yake moja. Unaona? Kuwa na hofu. Hiyo hofu ya Kiswahili yenyewe wanaiba kwa Waarabu. Sababu inaitwa hofu Kiarabu, wakaita hofu. Ya Kiswahili yenyewe ni hofu. Hofu yatoka na lugha gani? Ya Kiarabu. Hasa wale jamaa wanaokataa Kiswahili hakuna maneno ya Kiarabu. Sasa hii hofu hatupe yako Kiswahili. Hofu nini Kiswahili? Hofu Kiswahili msiseme ni hofu, toeni yenu sasa. Hakuna, ni hilo neno hofu. Wa huwa infi'alun yahsulu bitawaqqu'i ma fihi halakun au dararun au adha. Ni ile hisia anohisi mtu akiwa atarajia maangamivu kumpata au madhara au udhia. Vile unavyohisi katika moyo wako ndio hofu hiyo. وقد نهى الله سبحانه وتعالى عن خوف أولياء الشيطان إنما ذلكم الشيطان يخوف أولياءه فلا تخافوهم وخافون إن كنتم مؤمنين. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala akatukataza sisi kutokamana na kuwahofu na kuwaogopa vipenzi wa sheitani. Wa amara bi khawfihi wahdahu, akatuamrisha tumuogope yeye peke yake. Wal khawfu thalathatu anwa', na hapa ndio ninapotaka hapa. Hofu iko katika aina ngapi? Tatu. An-naw'u al-awwal khawfun tabi'iyyun, ni hofu ya maumbile tu ya kawaida. Ka khawfi al-insani min as-sab'i wan-nari wal-gharaqi, kama mtu kuogopa mnyama mvamizi, simba, chui au mnyama yote anayevamia. Wan-nar, na kuogopa moto.
Usiku usiogope, natia mkono mimi pale. Si kweli, mwongo. Mtu yogopa moto na kuzama kwa maji, mtu yogopa kama hajui kuogelea, haruki wewe. Ruka basi, sawa naja. Wewe endelea nikuone. Ajua hapa nkienda hapa. Na pengine maji yafika magotini, lakini we akipiga akizama pale, akishuka pale adaka, akishuka pale kunani adaka yuko tu wewe. Paka ambie ngoja ngoja, tulia. Kuna nini? Tulia bwana, kuna nini? Hebu simama. Akisimama, kumbe ako magotini bwana. Ndio hivyo. Lakini aogopa, sio kama ogopa ogopa. Si yeye tu, mimi nataka kumwamsha tu. Yule yuko fiti, mwana kofia yake kama kadhi wa Pemba. Mashallah, mpendeza kabisa. Mashallah. Allah ibarik. Bwana. Mtafutie kofia kama hiyo Saudi pia rafiki yako. Lakini kofia imefanya kichwa kama kabeji vile. Una nywele nyingi, watafuta kofia hizi zetu hizi, ataka unyoe nywele ziwe level hivi ndio uvae hizi. Sio Saudi. Wewe wafaa kofia ile ya kupendezea zaidi. Haturudi hapa. Kwa hivyo an-naw'u al-awwal khawfun tabi'i. Fi hofu ya kawaida, jambo la kawaida mtu kuogopa vile vitu ambavyo watu waogopa. Wa hadha la yulamu alayhi al-'abd, na mja halaumiwi kuogopa vitu hivi. Ati yuogopa simba bwana, si kawaida, jambo la kawaida. Yuogopa nyoka bwana, ni jambo la kawaida hili. Maumbile ya binadamu yako hivyo. Qala Allah Ta'ala an Musa alayhi salatu wassalam, fa asbaha fil madinati khaifan yataraqab. Hata mtume wa Allah alikuwa aogopa nani? Maadui zake watu wa Firaun, kaona hofu. Fakharaja minha khaifan yataraqab. Ona, akatoka Misri akiwa na hofu, atizama huku na huku, sije wakatokea mabwana na walikuwa watakumua. Jambo la kawaida hili, hata mitume ilikuwa likiwapata. Faaujasa fi nafsihi khifatan Musa qulna la takhaf innaka antal a'la. Na pale Musa alayhi salatu wassalam alipoambiwa aweke fimbo yake chini, akiweka ikawa joka kubwa. Si kuogopa tu, wala mudbira, kuna za kubakia hapa, joka laja. Musa akageuka, ashaanza kukimbia. Qala aqbil wala takhaf ya Musa, aqbil wala takhaf innaka minal aminin. Wala usijali, usikimbie, ngoja tutulia. Mola wake amwambia baki hapo hapo, usikimbie, wewe uko katika amani hapa. Inni la yakhafu ladayya almursalun, kwangu mimi mitume hawezi kuwa na hofu hapa. Hakusema la yakhafu minni, anasema la yakhafu ladayya, kwa sababu mitume wallahi walikuwa wakimuogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Inni akhafu in asaitu rabbi adhaba yawmin adhim. Qul inni akhafu in asaitu rabbi adhaba yawmin adhim. Mitume Allah alikuwa akimuogopa Allah, lakini anasema maadamu uko kwangu hapa, basi usiwe na hofu, uko kwenye amani. Kipi kilichomfanya Musa akimbia alipomwona yule nyoka? Kwa sababu binadamu yuko hivyo, ameumbwa kuwa nyoka si rafiki yake, amuogopa. Hata wale jamaa wanaowaambia sijui ati yule wafuga nyoka wako, sio wako watu wa gharb afuga nyoka, kisha waambia this were his last moments. Ukisikia hivyo jua shakufa huyo. Yani dakika zake za mwisho zilikuwa hizi. Sijifanya ogopi zile last moments za vuto kwenye video, alafu onyesho alikuwa acheza na cobra hivi, akamenywa kabisa. Alikuwa lini nyoka rafiki yake binadamu? Kama alivyoeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam, lam yusalihuna, hawajakuwa na sulhu na sisi kutoka waumbwe. Nyoka hawezi kuwa rafiki ya mwanadamu hata siku moja. Na ndiyo maana mtu anayefanya khiana hufananishwa nani? Na kusikia yule fulani nyoka yule, maanake mtu khaina, kwa sababu nyoka yuko vile asubiri wakati, hata ukamlea chatu kutoka mdogo wamlea, aitwajifanya wamlea, unkosa cha kulea, walea nyoka kweli, amlea mlea yule nyoka, mkuza, keti naye kutoka mdogo, sio Eti alala naye kwenye kitanda. Hao wazungu wana taabu sana. Siku moja wallahi atakuja mtu anlala, atakuja mmalize sokote mnyonge kabisa, akiamka yule yule uliomlea, yule yule uliomlea. Sasa iwakumiza tena, ianza na kichwa, huwezi kufanya chochote. Kishakuwa kubwa joka likikufinya mwili wako hivyo, huwezi kufanya kitu. Kwa hivyo wale wadudu wabaya sana, na ndio maana tukaamrishwa kisheria, tukimwona tufanye nini? Pige gongo, muue, usimwache. Khamsun yuqtaluna fil hilli wal haram, mmoja wao akatajwa nani? Thuban, nyoka bwana. Na ndio maana utaona huku kwetu hakuna rafiki wa nyoka. Huku kwetu sijaona ati mtu sijui afuga fuga nyoka. Ukisikia nyoka ujue nkijoka kintoka hivi mali hivi, kintoka kwenye kuni kule, nyoka nkijoka tu kitakula magongo, tena hajamalizika, sio lete mafuta taa, atachomwa na mafuta taa. Hapa kuna mchezo, sababu ni mnyama hatari, sio? Hii ni hofu ya kawaida, halaumiwi mtu kuwa na hofu kama hii. Haya, twende mbele. Asema walakin idha kana hadha alkhawf, ikiwa hofu hii tabi'i kama dhakara Sheikh rahimahullah, sababan litarki wajibin au fi'li muharramin kana haraman, ikiwa itakuwa ni sababu ya kuacha uwajibu au kufanya kilichokuwa haramu, basi itakuwa ni haramu, si sawa. Umeona? Eti kwa sababu amuogopa mtu fulani akaa mahali kwa sengenywa, akatazi na yeye ankaa pale pale, ondoka. Ni haramu kufanya hivyo. So kwa sababu ya kumuogopa mtu fulani ndio humwambia ukweli, haramu itakuwa. Umefahamu? Lianna ma kana sababan litarki wajibin au fi'li muharramin fahuwa haram. So kile kinachokuwa ni sababu ya wewe kufanya haramu au kuacha wajib itakuwa ni haramu. Wadalilu qawluhu ta'ala fala takhafuhum wa khafuni in kuntum mu'minin, msiwaogope hao, niogopeni mimi ikiwa nyinyi wa kweli. Wal khawfu min Allah ta'ala yakunu mahmudan wa yakunu ghayra mahmudin, na hofu ya kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala iko namna mbili. Kuna ile inayosifiwa na ile ambayo haisifiwi bali yasimangwa. Bimaana kuna hofu ya kumwogopa Allah ambayo yafaa ni ibada, na kuna hofu ya kumwogopa Allah ambayo Allah ameikataza. Hii ni ipi na hii ni ipi? Sikiliza. Falmahmudu, hofu inayosifiwa, ma kanat ghayatuhu an yahula bainaka wa baina ma'siyati Allah, ni ile hofu ambayo malengo yake ni kukuzuia wewe kutokamana na kumaasi Allah subhanahu wa ta'ala. Qul inni akhafu in asaitu rabbi adhaba yawmin adhim. Kwa hofu yako kuogopa adhabu ya Allah ikakupeleka wewe katika kuacha maasi na kutekeleza maamrisho, hii ni khairi kubwa. Bihaithu yahmiluka ala fi'li alwajibat wa tarki almuharramat, ikawa ya kubebea wewe katika kufanya yale yaliyowajibu na kuacha yaliyo haramu. Fa idha hasalat hadhihi alghayatu sakana alqalbu, so, malengo haya yakipatikana ya kuacha maasi na kutekeleza yale yaliyoamrishwa, ule moyo upata utulivu, watmaanna wa ghalaba alayhi alfarahu bi ni'mati llah, na ughilibiwa kufurahia neema na fadhila za Allah, warajau li thawabihi, na kutarajia malipo yake. Hii ni hofu nzuri sana, ndio hofu tulioamrishwa kumwogopa nayo Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ghayru almahmudi ma yahmilu al'abda ala al-ya's min rawhi Allah wal-qunut, ama hofu ambayo haisifiwi ni ile inayompelekea mtu kukata tamaa na rehma za Allah. Bimaana akawa na hofu mpaka akawa amekata tamaa na nini? Na rehma za Allah. Hili jambo Allah ametukataza. Qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah, msikate tamaa na rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hinaidhin yatahassaru al'abdu wa yankamishu wa rubbama yatamada fi al-ma'siyati liquwwati ya'sihi. Na mtu akiwa na hofu hii itampeleka yule mja katika kuingia kwenye majuto, yani wakati mwingine ataendelea, muona, arudi nyuma na kuendelea katika nini? Katika ile hofu, aendelea kufanya maasi Kwa sababu ya nini? Ya kukata tamaa. Basi mimi mtu wa motoni bwana, wacha nifanye maasi, sisamehewi mimi hata nikaomba msamaha. Akakata tamaa na rehema za Allah, akaendelea kwenye nini? Kwenye maasi, wal iyadhu billah. Hii aina hii ya hofu imekatazwa, ya kukata tamaa na rehema za Allah, makosa. An-naw'u thani khawfu al-ibada. Tumeelewa hofu tabi'i, hofu ya kawaida. Ya pili ni hofu ya ibada. An yakhafa ahadan yata'abbadu bil khawfi lahu, amuogope mja au amuogope yule anayemuogopa mpaka awe amuabudu kwa ile hofu. Fahadha la yakunu illa lillahi ta'ala, hofu hii hapelekewi isipokuwa nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Wasarfuhu lighairi llahi ta'ala shirkun akbar, na kumpelekea hofu hii asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala ni shirki kubwa. Hii aina ya pili ya hofu. An-naw'u thalith khawfu sirri, na wengine waifanye hofu sirri na hofu la ibada ni moja. Na hapo tuona katika maneno ya Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala sema ka an yakhafa sahib al-qabri, kama aogope maiti yule alizikwa kwenye ile kaburi, amuogope, au waliyan ba'idan anhu, au wali yuko mbali na yeye, la yuathiru fihi, hawezi kumwathiri lakini amuogopa, lakinahu yakhafuhu makhafata sirrin, amuogopa hofu ya siri ndani ya moyo wake amuogopa. Kwa mfano makhurafi huweka picha ya shekhe wao pale, kisha amini yule shekhe yuamuona pale alipo, basi si usiondoe, atakuona ukivua nguo, wewe utamwekaje mtu akuchungulia? Kuna mambo mengine bwana, hawa jamaa wana akili lakini wakiyafanya ya nini yake picha ya mtu ambaye naona yuaniona, mfano na shekhe akusanif tu, sanif, yuavaa nguo huyo, yuavua nguo, yuingia chooni, yafanya nini, akusanif tu shekhe, na wewe umweka pale akusanif tu. Sisi tunajua haoni kitu, lakini nyinyi kwa itikadi zenu chafu hizo, wewe itakidi kwa yuwakuona, sasa umwekea nini pale? Anaivunjilia mbali, hata kama niona namvunja na kuvunja, alafu utakwenda kushtaki baadaye. Ya nini bwana? Hii ni itikadi ya baadhi ya watu. Shekhe yuko huko Hadhramut, tena wale mashekhe bwana mwisho bwana, wajua wao kama watu weka picha wawaitakidi hivyo, hawawaambii kuwa ni makosa. Aenda studio asoya kupiga picha, kisha ushika tasbihi hivi akakaa kama ule mkao wa mlamtere ule, kisha akajifanya angalia kule, apigwa utafikiri mkungu wa ndizi apigwa hivi. Akishapigwa ile picha, basi ile picha yauzwa, na yeye wajua kama watu wanunua waitakidi hivyo, na wajua hawaoni, lakini hawaambia. Ukimuuliza, hebu nenda kamuuliza Sheikh, kwani waniona kule nyumbani? Kisha umsikie atakujibu nini? Haoni. Lakini sasa nyinyi muamini mwaitakidi na yeye hawaambii kama makosa itikadi kama hiyo. Hiyo ni hofu sir, ni makosa. Sheikh Ibn Uthaymeen asema fahadha aidan dhakarahu alulama min ash-shirki, hofu hii pia wanaoviona wameitaja kuwa ni katika nini? Ni katika shirk, wal iyadhu billah. Allahu akbar. Alhamdulillah, tauhid kuisoma raha. Alhamdulillah, alhamdulillah. Moyo wako waelekea kwa mmoja peke yake, ha? Sio kama yule ana shuraka mutashakisun, atakuwa sawa na rajulan salaman lirajul hal yastawiyani mathala. Alhamdulillah, alhamdulillah, bal aktharuhum la ya'lamun. Sisi tuna neema ya akhi, tumuogopa mmoja tu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Wewe shekhe, piga picha paka uchoke, hatukuogopi hata ukatoa macho hivi. Wewe ni mtu kama sisi, kizidio utakwenda hammam, hakuna tofauti. Allahu musta'an. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.